Hata kama anacho. Ndio vita alionayo. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Mwingine analala na joka lina mbusubusu. Ndio vita alionayo. Wewe hata mjusi wenyewe unauogopa. Sema nashinda. Ushindi. Sasa wewe unategemea eti vitu vitapatikana tu hivi kwa sababu Yesu anakujua. Yesu anakujua. Ila anashangaa kwa nini uko hivyo. Sema napigana na kuzimu yoyote iliyofunga afya yangu, iliyofunga maisha yangu, iliyofunga kazi yangu, iliyofunga biashara yangu, teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea. Kwa sababu Wakristo wakipigana rohoni ni swala la muda, vitu vinatokea. Watakuwa na maduka, watakuwa na viwanda, watakuwa na makampuni, wataanza kuajiri watu. Sema ni mimi. Sasa hivi mtu akienda kuomba ajira anakuambia ajira sisi tunayo na mshahara ni mzuri, lakini kutokana na uchumi sisi hakuna siku ya kupumzika, labda huo umekufa au unaumwa. Usije ukasema mimi ni mwimbaji wa kwaya kwenye Ushindi, mimi ni yani jamani, mimi napenda Mungu. Kama utafanya kazi na Jumapili kazi ipo, kama utafanya haipo. Alafu wewe unajifariji unasema na Mungu ananijua jamani. Tayari umeshamkataa Mungu. Na wao wanasema huyo tumempunguza. Kwa nini? Chakula. Ila kama wewe sema na shida, kama wewe ndio unaajiri watu, si uko huru? Ndio maana sema Wasabato na wakubali kitu kimoja. Imani yao wanailinda sana. Ukipanga kwa Sabato chumba, siku ya Jumamosi anafunga. Si yeye niko kwenye Sabato na mali zake ziko kwenye. Sio kasema mimi hapa ninakulipa kodi, uwezo anakwambia Jumamosi hapa hakuna biashara. Kama unakubali sawa. Si uangalie mjini waliopanga kwenye nyumba za Sabato, hakuna biashara Jumamosi. Maana yake na nyinyi tayari imesha ikumbuke siku ya Bwana. Hebu niambie, akija mpagani anakupa kazi na kuambia kila siku upige kazi. Siku ya kutopiga kazi huo hospitalini, sio kwamba niko ndani najisikia vibaya. Ni mchoro unatengenezwa. Na ndio maana unasikia watu wanasema jamani, hawa hawahubiri siku hizi hawahubiri mambo ya kwenda mbinguni. Mjue sana Mungu ndipo mema. Kwa habari za mbinguni wote tumeshajua kwamba ukitenda dhambi hauendi. Ushindi? Kwani kuna asiyejua hilo? Ila hatujahubiriwa kama habari ya kufanikiwa. Kwenye kufanikiwa anaongeza anasema jisaidie na Mungu atakusaidia. Limeandikwa wapi? Maana anamwambia uwe na ilizi hilo la pesa, halafu kunaenda Mungu achangamani. Lazima tupigane. Sema ni haki yangu kumiliki. Hewe kuzimu hautazuia. Teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Ushindi. Ushindi. Ndio maana umeona hapo mwana ushindi alipopata shida. Unajua dunia sasa hivi unapewa taarifa ya tatizo, hauwazi tatizo, ila unawaza namna ya kutatua tatizo. Haya jamani, inakuwaje? Mimi ndo anitegemea hiyo hela jamani, naitoa wapi? Wakikuona una huzuni, kumbe huzuni si kwa sababu ya mtu husika, huzuni wa kwenyewe mfuko. Sema nashinda. Ushindi. Kwa sababu unajua hapa sasa ni mchango unapita, mimi inakuwaje? Wale ambao wanajua kutunza kwenye simu, anaangalia zimeshaisha. Anaangalia empower ile imeimaliza, songesha, sijui nini, Sasa inakuwaje? Ni maombolezo. Sema na shida. Na ndio maana nawaambiaga wana ushindi hapa.
Imani bila matendo, nakwambia siku moja unatoka unaenda na kwenye showroom, unaangalia gari nzuri, hivi shilingi ngapi? Hebu fungua niingie. Unaingia unapiga kiki kidogo, unasema ngoja niite fundi wangu angalie. Ukifika ukitoka huko unafika madhabahu unasema Bwana, Hezekia aliandikiwa waraka na mimi kuna waraka, nimeenda kwenye gari, kuna hela kadhaa wanataka, Bwana nipe hizo. Baada ya muda inatokea.
Amen.
Sema nashinda. Kwanza we mwenyewe, adui wa mtu ni uoga wake. Wewe mwenyewe nikiingia ukaniambia hebu tuonyeshe una shilingi ngapi, wewe mwenyewe umeshaogopa, wakati zipo tu. Ukienda hakuna anayekuzuia kuuliza. Sema nashinda. Halafu siku nyingine nikasemaje? Sema akaunti ya benki.
Au ya benki.
Hata isipokuwepo hela, una kadi unawalingishia. Sema nashinda.
Nashinda.
Wewe tu kadi yako ni ya utaifa. Hadi huzuni. Hii ni nini? Sasa hivi kuna na akaunti zile zinaitwa bonuses. Baada ya miezi 3 wanakuwekea riba. Hawaukati, wataukata kwenye kutoa. Msije mkasema sasa ameanza kupiga kampeni ya benki. Tunataka tumshinde shetani.
Amina.
Yaani siku za usoni kanisa lote liwa. Ukisema kwenye fedha mtu anasema mimi nitamaliza mimi mwenyewe, na mwingine anasema uwezo kwa baraka peke yako na mimi naweka.
Amen.
Ila mfumo wa kuzimu ni wa kumkandamiza. Sema teketea kwa jina la Yesu. Sema navunja kila mfumo wote uliotengenezwa na kuzimu juu ya maisha yangu, teketea kwa jina la Yesu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 22 hadi 23. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 22 hadi 23.